Naitwa Umi Mangula.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia kakaangu. Tarehe 27 mwezi wa pili kakaangu alidondoka, akapoteza fahamu.
Sawa.
Wakampeleka hospitali ya kwanza wakamkatalia, hospitali ya pili wakamkatalia, hospitali ya tatu wakampokea. Lakini alikuwa na hali mbaya, walivyompokea tu walimpeleka ICU moja kwa moja.
Sawa.
Hiyo Jumamosi nilipigiwa simu mimi kama niondoke, kakaangu ameshafariki.
Wakasema kwamba amefariki.
Wakasema amefariki kwa sababu yuko ICU anapumua kwa shida sana. Jumamosi hiyo sijaenda, nikakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne nikaja hapa Ngomeni. Nilipofika hapa mamangu anipigia simu, kwa nini huji mpaka saizi kaka yako huku kote amepoa, ni oksijeni tu inayomsaidia kuleta pumzi.
Kwa manake sasa walipopima wakagundua tatizo ilikuwa nini, kwa kimepata shida.
Tatizo hakuna, hawajaona tatizo lolote.
Lakini sasa ameshaanza kuwa baridi.
Ndio.
Ehe.
Namshukuru Mungu, kuhani alininyanyua.
Kwamba uko katikati ya ibada,
Nipo katikati ya ibada saa 4 usiku, alininyanyua.
Bwana akawa amekuita hapa mbele.
Kuhani akawa ameniita hapa mbele, ananiambia pale ulipokaa naona jeneza linapita mbele yako.
Ehe. Ndio.
Naona kuna mgonjwa yuko ICU.
Na wakati huo kweli kakako yuko ICU.
Yuko ICU ndio.
Ehe.
Nikamwambia ndio, akaniambia anaitwa nani, nikamtajia jina.
Baada ya hapo sasa mna maombi.
Baada ya maombi kakaangu amezinduka mpaka saizi ni mzima na anatembea.
Anatembea mwenyewe.
Ndio.
Kapona kabisa.
Ndio.
Wewe nyanyuka tena kwenye kiti chako. Hebu ongeza makofi mazito. Piga na vigelegele vizito.